Soma neno, zingatia maelekezo. Basi Daniel akasema sasa, cha kwanza mimi naenda kwa mfalme Koreshi, ila mimi sitaondoka, nimezeeka sana, mtaenda rudi, mtarudi nyie. Daniel alifia Uajemi. Daniel alifia kule kwa Saddam Hussein, pale pale kwa Saddam Hussein. Yaani nchi ya Iraq kama ingefanyiwa utalii, ndio pale dunia nzima kuna utalii uliojaa pale. Mwanadamu wa kwanza pale, safina ya kwanza pale, Waisraeli wa kwanza pale, nani pale, kila kitu pale. Adam alikuja kuishi hapa Baghdad chini baada ya kufukuzwa na Mungu kaskazini, akaja kuishi kwenye pango moja hivi ambalo alikuwa analala kama kwenye pango ilikuwa inaitwa Golden Cave. Bwana asifiwe sana. Isiwaeleze sana ya huko, tuendelee hapa. Bwana asifiwe. Ndio Daniel akaenda kwa mfalme Koresh kwamba tupe ruksa. Mfalme Koresh, Mungu alishatabiri kipindi hicho ndiye atakuwa anatawala, na kweli mfalme Koresh alikuwa anatawala. Ndio maana maisha yako yote Mungu anajua, ramani zako zote, kazi yako utakayofanya, Mungu anajua maisha yako yote. Kwa hapa Mungu anamwambia Koreshi, kwa sababu umefanya hivyo kwa wana wa Israeli, nitakufunulia hazina za gizani. Mfalme Koreshi alikuja kubarikiwa sana. By the way, sio Mwisraeli, alikuwa mtu ni mfalme. Ndio maana kila mfalme mtakie maheri, usimlaani mfalme wa nchi yako. Unaweza ukatokea mahali popote kwa mfalme yeyote yule. Ndio huyo sasa mfalme Koreshi. Sasa nakuja leo, tulikuwa tumesema kwamba tunawafundisha madhara au fungu la kumi huleta nini? Huleta kibali. Sema kibali. Hiyo ndio ya kwanza. Fungu la kumi huleta kibali. Fungu la kumi inakuletea wasaidizi wazuri ambao hawatakulisha hasara, wa ndani kwenye kazi yako ulioajiriwa au kazi yako ya kujiajiri, wale wasaidizi wako wale. Mungu atakuletea watu ambao sio devoura. Malaki sura ile ya 12 mstari ule wa 7 mpaka 12 tutaenda kusoma pale, atamzuia yule alaye. Sema alaye. Sasa alaye ndio hawa sasa. Kibali. Kukosa kibali itakukosesha wewe kupata shida. Wasaidizi watakaoletwa kama utoe fungu la kumi watakuwa devourers. Hebu tusome hapo. Walaji, wateketezaji hawa, viwavi, kupe, ndio hao. Hebu soma hapo hiari. Malaki 12 mstari wa 7 mpaka 12. Leo tutaenda kujifunza kazi ya fungu la kumi. Malaki 3.
3
Malaki 3 sura ya 7 mpaka 12.
Mstari wa 7 hadi wa 12 nitasoma.
Ndio.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hakuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au raha. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
Sema yeye alaye. Leo tunajifunza tu yeye alaye.
wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Umefika namba ngapi? Mungu wasaidizi. Takuletea wasaidizi wazuri ambao watakuwa devoura. Fungu la kumi linakupa ufumbuzi. Kama ni mwaminifu kabisa wa fungu la kumi, Siku mambo yamekwenda ndivyo sivyo, inama. Wala usishindane na hao maadui zako. Mungu atakupa ufumbuzi. Hutakaa uzunguke muda mrefu. Mungu atakupa the way out, yani upenyo au fursa nyingine ya ufumbuzi wa hilo jambo. Namba 4, fungu la 10 linaleta maongezeko. Maongezeko. Tunaposema maongezeko, fungu la 10 hapa pia inaendana na nini? Na first fruits, mshahara wa kwanza sio wa kwako. Mshahara wa kwanza sio wa kwako, unaugawa mara kadhaa, unapeleka kama limbuko la Mungu kukulinda kutoka tumboni miezi 9, kusoma masomo yako. Yaani ukiwa mtoto mdogo unatambaa. Ndio jana ile wanatupigia simu jioni, nimwambia mke wangu kwamba itabidi tushuhudie. Mtoto wetu alikuwa anacheza, mjukuu wetu alikuwa anacheza na nyoka, wamebana mahali wanacheza naye mpaka wamemkuta. Sasa walipomuua analia, analia, wameua nyoka wangu, wamechoma nyoka wangu. Anatupigia simu sisi kushtaki. Kadogo kasa nyoka, najua nishawafundisha kwamba nyoka anaangaliaga kwenye macho kwamba huyu ni rafiki, hana matatizo. Ingekuwa ni watu mazima mazima yenye zambi zambi, ni kudonoa kwa sababu anajua tu macho haya yameshaharibika. Mungu atukuzwe kwamba ametuokolea mjukuu wetu. Bwana asifiwe. Ngaje yeye analia, amesema huyu ni shetani, anasema jana kataa. Maongezeko. Namba ngapi hiyo tumeingia? Maongezeko. Tunaposema maongezeko, hizi nimesema kwamba ni dhabihu sana sana fungu la 10, sadaka ya first fruits pamoja na vao, nadhiri. Mungu kinifanyia hivi nitafanya hivi, kinifanyia nitafanya hivi. Sasa usipofanya hivi tena vingine, hiyo nitakuja kuzungumza zaidi siku nyingine wakati wa, lakini sana sana hizi zinaendana, ni sadaka tatu ambazo zinaenda pamoja pamoja hivi, maongezeko. Namba 4. Namba 5 inakupa maisha marefu ya kazi yako hata baada ya kazi yako. Usipotoa frustrations, Mungu anaweza kuongoza kwenye mambo ambayo yatakula hela yako haraka au faida yako haraka, afika kasababisha wewe kuwahi au kufa haraka. Namba 6, inakupa mwelekeo, yaani ufanye nini. Unapanga vitu utakavyopangika na kukuletea faida. Mwelekeo sahihi, sema mwelekeo sahihi wa mipango. Namba 6, namba 7, na 8, kuinuliwa kimshahara, kiwadhifa. Fungu la 10 inaleta kumuinua mtu. Kuinuliwa katika biashara zako. Mungu analeta fursa mbalimbali za kuinuliwa, leta makampuni na kuletea watu kazi, naleta wateja wenye pesa. Hiyo pesa nairuhusu ije kwako, maana wewe ni mwaminifu. Anasema nitaamuru Kushi, Kushi itoe. Unajua Kushi ni ngumu sana kutoa. Hivi tunajua Kushi eh? Kushi ni Ethiopia. Siwezi ya Ethiopia. Ena tuendelee. Mungu ataamuru hiyo maongezeko, kuinuliwa. Namba ngapi?
Masamaha, tuseme masamaha. Kuna mahali unadaiwa vitu. Unaweza ukashangaa kama ni mtoaji wa fungu la kumi, nashangaa hii imetoka. Kopa hela mahali fulani, benki inafungwa. Hata moja juzi kopa hela alafu na benki imefungwa. Sasa ameletewa kwamba unadaiwa. Mimi nikasema sasa unadaiwa na benki na mabloka. Akasema bloka na benki. Akasema benki imeshakwisha, mimi sina. Bwana asifiwe sana. Amen. Unakopa hela, Mungu anafanya cha kufanya na mafaili yanaondoka. Umesave hapo hapo. Zilizoko World Bank zile ndio zinakuja kucompensate hayo mambo. Fred, uko mwalimu Fred hapo. Mungu anafanya hivyo. Mungu anaweza kafanya chochote kukutoa, sema chochote. Sasa amekopa hela, benki imefungwa. Sasa mabloka alikotokea huko eti wanadai. Sasa wanadai wao ni benki. Chukua waraka kama ni wa benki, lipa. Kwani uko peke yako? Hapana, si mko wengi tu. Sasa kwa nini wewe? Bwana asifiwe sana. Hii ni reality. Sasa mchungaji atufundisha, Mungu anaweza kafanya chochote. Unafanya na nafuta, yaani anakupa fursa, ama anayekudai anakusamehe. Inaachilia. Lakini wewe mwaminifu kwa mwenye mali, kwa sababu yote ni mali ya Mungu. Ndio Wayahudi wakaanza, ameenda kula kwa Zakayo toza ushuru. Yote ni hela ya Yesu inayoibiwa, inawekwa hapa, inapelekwa hapa. Yesu akaenda kaila huko huko, asema acheni unafiki. Huyu nafaa narudishia watu mara nne. Aliyemwibia aende kwa Zakayo pale. Zakayo ndio alikuwa ndio inaitwa toto nani kutubu kule. Kuna vitu vya kutubu unatengeneza. Kama una koti la mtu ukaokoka na bado lipo, mrudishie. Lakini kama lishapotea basi uenda basi tu. Imeshakwisha hiyo. Unanielewa tu wa Mungu? Kama una kanga ya mtu na ukaokoka na ipo, rudisha. Unanielewa? Shetani sio anamtabia Mungu, unaona ile koti ile, nimekusaidia mtu wako, alimnyonga fulani kwa shingo, alafu baadaye nimekusaidia mzee. Sasa Mungu apendagi sifa wachangie na shetani. Utashangaa tu koti siku moja halipo. Sasa nafurudisha mapema. Kama ng'ombe yupo, uliiba jana kabla hujaokoka leo, rudisha. Au hiyo ndio kutubu na kutengeneza hapo sasa. Lakini kama ishaliwa zamani, usijihangaishe sana. Unatubu tu, nasema Yesu basi aishe, ya kale yamepita. Mazalisho. Unaposema mazalisho ni kwenye mashamba, mazalisho ni kwenye miradi, mazalisho ni faida inaonekana. Ndio maana Mungu anasema kwamba hamtatoili, mazalisho yanaongezeka, yaani utasatasa, vita viongezeki, viko pale pale. Fungu la kumi linafungua milango iliyofungwa. Ndio maana tunafunga na kuomba. Fungu la kumi linakupa fursa. Namba ngapi hiyo? Fursa. Fursa tuseme mpenyo mbalimbali za kutoka. Wanakushangaa tu akikuiga, Mungu anakupa maarifa haya. Ukienda kwenye biashara unakuta vitu vipya. Kabla wenzako hawajachangamkia ni vitu gani, wewe tayari hiyo fursa umekula. Wanafuata bidhaa, wewe tayari umeshakula faida yake. Fursa, upenyo. Ukiona una upenyo, akili iko pale pale down, haichangamki. Uliza kwa Bwana. Fungu la kumi linafungua mbingu.
Tunaposema mbingu unajadiliwa kwamba huyu sasa tumuinue, umefika wakati. Kama Mungu aliweka kikao wakati wa kumwangamiza Ahabu, kama Mungu aliweka kikao kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, yaani unajadiliwa, mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Sasa mwenzetu yule Mungu amemuona mwaka huu. Nalima kidogo unapata, unazunguka kidogo tu na samaki zimekwisha. Kuna jamaa mmoja alikuwa anauza mikate baada ya kuokoka tu, kila akishika mikate imeisha. Wenzake anasema kwamba sijui ana udawa na nini, akishika wenzake tayari, yaani watu wanakula, wanachukua za kwako, utafikiri ni mikate mingine, kumbe ni ile ile. Namba ngapi? Fungu la kumi inakustawisha. Maana tunaposema unapostawisha, maana yako unanawiri. Utakula kidogo lakini unashangaa ni kama unalipwa sana. Ndio maana wanasema walokole wanalipwaga hela kanisani, kumbe hamna, ni neema ya Bwana tu juu yetu. Bwana sifiwe. Tunaridhika. Sasa hizi zilikuwa ni faida. Ziko ngapi hizo? Sawa. Mungu anazidisha zaidi ya kile kilichotoa. Kawaida ndio fungu la kumi. Mtu aliye mwaminifu Mungu hawezi kukupa kile kile, anazidishaga sana. Sasa madhara ya fungu la kumi, mtu ambaye hatoagi fungu la kumi, mambo haya yanatokea haya. Moja, maumivu katika biashara yako, mikiki mikiki huko, ndio hayo maumivu hayo. Mtu asiyetoa fungu la kumi ni mtu wa machozi mara zote. Namba tatu, namba moja ni maumivu, yaani maumivu hayakomi ya biashara yako, ya nafsi yako, ya mwili wako, ya roho yako. Yaani utahisi vitu hivi. Pili, machozi. Mtu asiyetoa huwa ni mtu mara zote. Namba tatu, aibu. Namba nne, kutoili kwa sana, faida kidogo. Yaani unahangaika sana, faida ni hamna kidogo, yaani kidogo sana unapata. Namba tano, maajali ajali, mikosi, mabalaa, manuksi hapa, ukishika vitu yani hivyo. Ndio hizo sasa ni maribu ile sasa, alaye nitamzuia yule alaye, ndio hapa sasa. Maajali, ukienda mkosi ndio nashangaa wengine ameenda sijui nyota, sijui akiota mbwa, akiota nini paka, akiota manini. Wewe ni kwamba jisalimishe mtu, sisi tunajisalimisha kwa Yesu mwenye mali. Hawa wanaenda na bahati nasibu tu hawa. Sisi hatuishi kwa bahati, tunaishi kwa neema Kristo aliye hai. Amen. Hatuja kutaja bahati yangu. Wewe mambo yakikunyokea ni kwa neema ya Yesu.
Nimeona paka mweusi, siendi kwenye biashara. Sio sisi. Nenda. Amen. Kuna wengine wana mambo ya ajabu tu. Nimekutana na mwanamke asubuhi anarudi, wewe unapoteza faida. Nenda. Hizo ni mila na desturi. Sisi hatunaga mambo hayo. Malaika wanakutangulia mbele. Ili usimdai Mungu kama umemkorofisha. Anasema namwachia, nimeweka mbaya kwa siku ya ubaya, asema Bwana. Hebu soma hapo yale. Nakumbuka ni Isaya 54 mstari wa 6-6 hivi. Yale anafahamu. Nimemweka mharibu siku ya ubaya afanye kazi yake. Yaani Mungu jamani, tukimletea za kuleta kwamba ngoja nione enda ajui huyu mzee, Mungu anajua mpaka change. Wewe kibaki tu ya fungu ya 10, yaani unamhesabia Mungu mpaka senti ya mwisho. Toeni zaka kamili, sio take home. Hii inakatwa katwa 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 katwa, unakuja kutoa 20,000 au 10 au 2. Kamili. Mara tukianza kukuinua Mungu anaanzia pale kwenye gross, kwenye 500,000 kwenda juu, pale kwenye mshahara wako ndio Mungu anaanzia hapo. Soma hapo yale 54. Mimi nimemuumba mharibu kwa siku ya ubaya, nimeweka wabaya kwa siku, kama avukutae, kama mnajua sana. Isaya imekuja tu hiyo. Isaya ni 54 nakumbuka. Mstari wa 6. Kama mhunzi atengenezaye silaha hii uwe hii fanye nini? Naam, na mimi nimeweka wabaya kwa siku ya ubaya, asema Bwana.
Sio penyewe. Yeye mstari wa 6 unasema,
Wewe soma popote tu, mimi kama nani? Basi soma popote tu basi.
54 mstari wa 6.
Wewe soma panaposema naam, nimeweka wabaya kwa siku ya ubaya, nimewaseti kunifanyia kazi yangu. Mstari wa 54. Basi tumpigie Yesu makofi jamani. Nataka watu wanaosoma.
Nitaisoma. Tazama nimemuumba mhunzi. Tazama nimemuumba mhunzi avutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Na nimemuumba mharibu ili aharibu.
Isaya.
Isaya 54 mstari wa 16.
Nimemuumba muhunzi ili aharibu. Hebu endelea.
Nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa kuwa mkosa.
Sasa kwa kifupi, hebu rudia hapo. Nimemuumba muunzi mimi anayetengeneza silaha.
Nitasoma. Tazama nimemuumba mhunzi avutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake.
Ndio. Sawa.
Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa
Basi kuna mahali fulani hapo hapo alisema kwamba na nimeweka wabaya kwa siku ya ubaya. Hapo hapo chini yake kidogo hapo. Sogea. Ni wapi? Leo ni siku ya kujifunza Biblia, nisaidieni hapo. Na nimeweka wabaya kwa siku ya ubaya.
Sioni hiyo hapa.
Basi itakuwa kwenye Mithali. Cross reference yake iko kwenye Mithali. Maana yake ni kwamba shetani huyu anayetengeneza silaha si mtu wa Mungu huyu? Si binadamu amezalishwa na Mungu? Naona msemi ndio hivyo hivyo. Huyu anayevukuta moto huyu, wanaochonga zile silaha, mikuki, nini, ni ameumbwa na Mungu kwa maana yake. Ukisoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 91 kwamba kila kitu ni kitumishi chake yeye, akiwemo huyu shetani huyu anayehangaisha watu. Tukimletea za kuleta, maana yake anamwambia shetani, nitandikie huyu.
Tumefika namba ngapi? Kwa tumefika 5: maajali, kosi, balaa, nuksi, visirani. Haya, namba 6, muharibu. Vitu vinaanza kuharibika tu hivi hivi, unashangaa. Vitu vyako hata vile unashangaa vinaharibika haribika tu. Unajua kwa kweli vitu vingi sana vinalindwa na Mungu. Namba 7, kushushwa. Consequences za mtu ambaye si mwaminifu wa fungu la kumi. Kushushwa shushwa. Kushushwa. Kukaa bila kazi. Wewe hata ambaye una kazi, kuna hela unapata, na kuna mahali uliokota hela Mungu akategea makusudi. Angusha hela ya Zuberi, angusha hela ya Loda, uokote akuone. Akakupima ukaweka mlango wa nyuma, akasema bwana, hii ni ya kuokota. Mungu alikuwa anakupima. Sasa hela ya kuokota utaki kutoa fungu la kumi, utatoa ya jasho wewe? Hii ndio madhara ya mtu ambaye kukosa kazi kukaa. Mtu akikupa hela, Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kufanya mema bila kuongozwa na Mungu hata siku moja. Hata we mwenyewe kutoa ni kwa sababu tunafunga na kuomba ndio unajitoa, yani Mungu anakuforce utoe, maana umejilainisha mwenyewe kwa maombi. Mwanadamu kwa asili ni mchoyo. Tuliharibika baada ya kuasi. Ni wachoyo sana. Na ukitaka kupima, chukua mtoto ambaye hajaanza kufanya kazi kama yule. Ni wachache sana. Nunua mfuko wa pipi au chukua vitumbua vitano vingapi, vimchanganye hivi. Afu mwambie vya kwako hivi, afu mwambie nipe. Wengine walio wengi unashangaa tunaanza kuwa maadui hapo sasa, nasema nikupeje wakati ni vya kwako na umempa wewe. Mungu wengi anatucheki kwa jinsi hiyo. Bwana asifiwe sana. Unataka kuuliza nani? Mithali? Cross reference yake hapa Mithali, yani mstari unaofanania na kuimarisha au zaidi ni Mithali 20 na ngapi? Mstari wa 4. Hebu soma. 16 mstari wa 4.
Tasoma. Bwana alifanya kila kitu kwa kusudi lake, na hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Zaburi 119 mstari wa 91, kila kitu ni watumishi wake, asema Bwana majeshi. Hayo shetani Mungu angeamua kumfuta angemfuta tu. Mungu ana uwezo mkubwa wa kufuta roho. Anaweza akamgeuza malaika akawa pepo, Biblia inasema. Kwa Mungu ashindwi kufanya chochote, akawa hewa. Mungu anaweza akachukua hii hewa hii akaitoa, akaifuta kama anavyofuta chaki. Ni mtihani ambao Lucifer hawezi. Kwa Mungu angekuwa tena uwezo kabisa kumueliminate shetani, kumfuta kabisa, asitusumbue. Lakini tusingejua nguvu za Mungu zikoje, mamlaka ya Mungu ikoje, Mungu anaweza nini na vingine. Mungu hawezi baadhi ya vitu tu. Kuna vitu 30 ambavyo Mungu hawezi kufanya. Bwana asifiwe sana. Mojawapo ni kusema uongo, hawezi. Sasa mimi ni Mungu ambaye nasimamia neno langu. Hawezi kusema uongo Mungu. Hata ilipofika kwenda kumdanganya Ahabu auawe, unaambiwa mbingu nzima akawa kimya, maana hatuna tabia ya kusema uongo. Ndio pepo akajitokeza akasema mimi naweza kufanya hiyo dili mzee. Akasema vipi? Akasema nitawaingia manabii wake wamdanganya akauawe. Akasema fanya hiyo kazi. Kwa hiyo Mungu ni vita ambavyo hawezi kufanya. Cha pili, Mungu hawezi kukudhulumu wewe, kudhulumu, yaani hawezi kushindana na wewe, kukudhulumu wewe. Anajua anashindana na akili yako, udongo, vumbi. Hawezi kukuonea Mungu, anakupa haki yako. Ni mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Sasa sehemu ya vitu ambavyo Mungu hawezi kufanya. Lakini tunakuja hapa nasema Tumefika namba ngapi? Hupati kazi. Kazi ziko. Mungu anaweza kukufunulia hapa sasa hivi kwamba nenda kesho mahali fulani, kuna mti fulani, kaangalie chini, fukua fukua kidogo hivi, kuna kidonge fulani utakipata cha dhahabu, umetoka. Kama pale Chunya, kijana wamemcheka, Jumapili ndio anafanya harusi, ameomba wenzake wamsindikize, amemeremeta Jumapili, wamekataa. Sasa jamani, naomba mbaki hata watano mnisindikize. Wakasema, bwana, unajua wewe funga hata katikati ya wiki juu utangaze Jumapili bwana. Unajua kama una hela usikilizwi, anasema mhubiri. Na kwa sababu yule kijana alikuwa mwaminifu sana, nakumbuka kipindi hicho tulikuwa tunafunga harusi Jumapili. Siku hizi kule Arusha ni Jumamosi, Jumapili tu watu wameacha kwa sababu wanasinzia kwenye nani ibada. Kijana yule alishangaa tu kitu kinampiga kwenye kiuno wakati anatembea kwenye tule tu njia kwenye nyasi, kuja kumulika na tochi ni dhahabu first class. Usiku huo akawa tajiri. Huo huo akapata na wapambe na mabodyguard na kumpangusa kiatu na kumbeba. Yaani mwanadamu bwana, watu anabadilikaga hivi mpaka leo. Pesa ni mau kile. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jamani, huyu Mungu wanasema mkanga anasema unajipendekeza kwake. Unajipendekeza tu, Mungu akakupenda tu akakufunulia. Yaani akakupenda tu hivi, yaani wanaombaga. Nani? Nusra upo? Nusra upo? Hajasema chochote mzee. Wameneemeka. Nusra anasikia sauti, mwanangu, nataka kula nini? Nataka kula wali na nyama. Sasa zimeisha. Asante sana. Bwana asifiwe. Asante sana kwa kunikumbusha. Acha niwasomee haraka haraka tu. Utasa. Fungu la 10 linasababisha utasa, vita haviendi. Sio kutokuzaa watoto, utasa wa vitu. Misingi imekaa hainuki. Ng'ombe anazaa mara moja kwa miaka miwili, mitatu, wakati anapaswa azae kila mwaka. Au ng'ombe anazaa kila baada ya miaka. Mbuzi anazaa mara mbili, nashangaa anazaa mara moja kwa mwaka. Njiwa anazaa kila sio mwezi. Lakini ikiwa kwenye mikono yako haviendi, unaitwa utasa. Maono haendi. Unapanga mipango, unapanga na nini, inakuwa mimba zinaharibika. Mawazo, mipango inaharibika, yani maana yake. Yaani kila mwaka ni mtu wa kupanga mipango, atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Sasa na wazo la mlevi. Unajua mlevi akili yake inazunguka mahali pamoja tu. Kila siku mlevi ana mipango lukuki. Wanapangaga na wenzake, wakifika kikao kinaanza. Fungu la 10 linasababisha mambo mengi sana. Vifo vya ajabu ajabu. Sio kwako, katika malango yako. Yaani devourer. Devourer huwa anakuwa set. Unashangaa huku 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 huku, unakuta wewe ni mtu tu wa kwenda kuvisit, maana unapoenda lazima pesa inatoka. Sasa ili uzuie na wageni wanaokuja bila appointment hawa. Mtu anakuja tu kutoka Ngabudeshano, amekuja kutoka wageni wasio na appointment. Usiseme kwamba ni baraka, wametumwa na Mungu wale hao. Funga ambalo halijatoka. Mtu anakuja hana unga, mtu anakuja hana mboga, wanakuja tu, tumekuja tu tujitazamie afya hapo na nini na nini, wanakuja wanakula wanakula, wakiona mshahara umeisha, sio wakiona tu, Mungu anajua umeishiwa, wanaaga. Karibia usiutoi tu basi, wanakuja wanalala mpaka chini ya makochi. Sasa nyumba sio na wageni, hiyo sio nyumba nzuri, hakuna kitu. Wageni wanaokuja bila point wako seti na Mungu amewatuma wale devour hao.
Kila siku ni mtu wa pharmacy. Ndio maana nasema Mungu anashughulia sana. Namshukuru sana katika kanisa hili. Ni watoaji wazuri. Amen. Yaani nimefuatilia ni basi tu, kwa kweli ninyi ni watoaji. Sinaona vitu vinaenda. Amen. Bwana asifiwe sana. Maana picha ya kanisa ni mchungaji wenu. Ni sasa na picha ya mwanamke ni sura ya mume wake. Amen. Nashukuru sana mnanitunza. Ndio maana mimi nawaombea sana usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. Mungu abariki. Lakini bado na kuna wengine lazima tusaidiane ili Bwana aweze kutubariki zaidi. Unajua Mungu akinua matajiri watano tu hapa, wanafuta kila kitu, wanabeba. Ndio maana tunapaswa kuhubiri Injili. Saidia redio, Mungu alete watu. Sisi tulipofikia na wenyewe waje watusaidie hawa. Mungu anasema vya kwao ni vya kwenu, vitakuwaje vya kwetu? Tuwashuhudie waje. Wakija na mali zao watamtukuza Mungu kwa mali zao, tutawapata na vitu vyao. Kupingwa na shetani, mtu asiyetoaga fungu la kumi, Mungu anamruhusu shetani ampinge tu. Tusimame. Tusimame, wenda kuna swali? Kuna swali? Leo ni siku ya maswali na majibu. Ili ukijua kwamba nikisha kunyokea njoo ofisini, tunatengeneza vizuri tu. Bwana, kodi ya Mungu hapa na hapa na hapa, rekebisha. Usio na kazi na wajua, mnaosoma wanafunzi na wajua. Okay, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naweza kama maswali mawili kuhusu zaka.
Ndio. Ndio.
Sina ubishi kwamba zaka ni amri ya Mungu.
Amen.
Lakini swali langu ni kuhusu risiti.
Ndio.
Sijaona popote tangu umeanza kufundisha ambapo wanasema kwamba tupewe risiti.
Aha, ndio.
Alafu Kwa nini nauliza kuhusu risiti? Kwa sababu zaka mimi najua ni ya Mungu.
Ndio.
Sasa lakini kama unatoa risiti ni kwamba wewe unataka kuhakikishia watu kwamba unatoa zaka. Yaani utoe kwa uaminifu. Wakati mimi naamini kwamba unatakiwa utoe kwa uaminifu kwa sababu unamtolea Mungu. Sasa nyongeza ya hapo, kwa mfano mimi niko hapa. Sasa labda nimetoka nikaenda nje ya hapa kikazi kama miezi 4. Sasa nitoe zaka kule au mpaka nitakaporudi kuja kutoa?
Haya. Risiti tunatoa kwa sababu kodi, semeni kodi. Kodi haiwezi kwenda bila risiti. Na utajuaje huyu anacholipwa? Ili umfuatilie apone asipigwe. Na pia unajua pia wanasema katika washirika 12 Yuda yuko huyu. Kama una washirika 24 jua Mayuda kumsulubisha msalabani wako hawa. Kama ni kodi, hii sadaka ndio hatutoagi risiti, maana ni moyo wako. Kwa maana nyingine hii ndio mtu angetoa zaidi ya fungu la 10, kwa sababu ile ya fungu la 10 you must, sio hiari, you are forced, you are ought to. Bwana asifiwe sana. Unanisikiliza? Ni kodi, kodi inatoaga na risiti ili pia tuwe na uhakika. Na mchungaji sio mhakiki wa nini, kuna makatibu, kuna wanaohesabu, lazima mchungaji afuatilie. Sasa tafuatiliaje bila documents? Alafu na yule anayetoa ana uhakika gani kwamba imefika bila risiti? Alafu pia kwa sababu pia ili tusizambishane, makao makuu atakuja kukagua. Tuna mhasibu mkuu anapitia mapato na matumizi, ulipata kiasi hivi na hivi, ili kulindana tu. Ila ambayo tunasema kwamba msitoe kwa risiti sio ambayo tunasema hii ndio ya moyo wako huu. Yaani hii ndio tungepata hata zaidi ya fungu la 10, maana ndio moyo wako kabisa kwamba Mungu unayenilinda Sijauguaga miaka mingapi? Kama ambavyo tutamshukuru Mungu mwezi wa 12 kwamba kweli mwaka huu wote Mungu huu umetulinda, umetuponya na nini, Mungu ushukuriwe. Okay, nakuja swali la pili. Jacinta, hebu njoo hapa. Ndio ujue mchungaji anavyofuatilia fungu la kumi. Huyu Jacinta, nikasema Jacinta, ng'ombe anachungwa na wachungaji wangapi? Nikwambia wangapi?
Wawili.
Nikasema maziwa anywe nani? Ukasema wote wawili. Na ukasema mchungaji, huyu ng'ombe huyu huenda wachungaji wawili waelewani itakuwaje, si ndio? Hebu nenda kakae sasa. Huyu Jacinta ana familia hapa. Na huyu Jacinta yuko wapi? Kigoma. Tunamlinda wote wangapi? Tena umefika vizuri mahali pake. Akasema mchungaji, mpigie mchungaji mwenzangu. Nikampigia mchungaji wake. Halo, amen. Mchungaji mwenzangu eh. Nikasema hadisi hadisi, akasema hadisi njoo. Nikasema kuna ng'ombe si ulituruhusu Jacinta? Ukasema nyewe mnaonichunga muelewane. Maziwa anywe nani? Mimi nafuata kwenye kauli yako. Ndio ujue kwamba mchungaji mimi niko serious ati. Mpaka senti ya mwisho nitafuatilia. Akasema hadisi njoo. Ila uongo usiwe. Nikasema basi sisi ni wachungaji bwana. Nikasema kuna ng'ombe anachungwa na watu wawili. Na wakati huo ulikuwa umezungumza naye. Sasa huyu ng'ombe anatoa maziwa na hayakauki, kila wakati anatoka. Sasa maziwa anywe nani? Mchungaji akaanza kucheka. Maziwa anywe nani? Akasema tumwachie ng'ombe amue. Nikasema sasa ng'ombe ataamuaje? Tumeshakamua. Eh? Nikasema twende straight kwenye point. Nikasema sasa bwana, huyu anayechungwa na watu wawili ana mji huko na huku, naomba maziwa yagawanywe. Jacinta ni mwaminifu toka siku ile, Angela sana aletaka. Sio yeye tu, na Rosi, Jenny Rosi, wale wapenda nao wale. Hadisi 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 njoo. Basi na risiti zake tunamwekea kwenye bahasha yake, akija azikute kwamba zilifika kweli. Na wao kwanza anatoaga moja kwa moja kwenye benki, moja kwa moja tumeweka akaunti pale, anatoaga moja kwa moja kwenye benki. Kwa hiyo kama utahama na familia yote basi, lakini mnakumbuka wote kilichotokea kwa Protasi, si tulihusika sisi kanisa zima, tukabeba msiba mzima tukaubeba. Hiyo ndio maana ya fungu la kumi. Mchungaji hapaswi kusumbuliwa na mtu ambaye hatoaki fungu la kumi. Atatumia kwa bajeti ya nani? Unanielewa? Unless amejua hana kazi. Mimi na list ya watu wote ambao wana kazi. Nashukuru sasa hivi nilikuwa na watu 60 hawana kazi. Sasa hivi ni kama nusu